WAUGUZI NA WATAALAMU KATIKA SEKTA ya AFYA KAUNTI YA LAIKIPIA MJINI NANYUKI wameingia siku yao ya nne ya mgomo ambapo wameandamana kwa kubeba mabango katika mji huo. Wahudumu hao walianza maandamano yao katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki kabla ya kuelekea katika ofisi ya gavana ambapo wanaitaka serikali ya kaunti kutekeleza kikamilifu makubaliano ya kuwapa ajira za kudumu wafanyikazi walioko kwenye kandarasi, huku wakilalamikia kutopandishwa vyeo kwa zaidi ya miaka 10, wakisisitiza kuwa hawatarejea kazini hadi malalamishi yao yote yashughulikiwe.
Serikali imetuzoea vibaya na tumechoka sisi, tumewapatia muda. Juzi tulikuwa nao pale tukakaa chini nao, lakini what they are saying, they are consulting. So this time now we want to see the person who they were consulting. Otherwise kama sivyo, sisi tunaendelea na mgomo. Sisi tunapenda wana Laikipia, lakini serikali yao ambayo wamechagua imewa let down.
Kama kulikuwa na employment ilikuwa inafanywa, ilikuwa ina target ambao walikuwa employed na contract. Kwa hivyo tunasema ikuwe transition, hata ifai kuwa hata interview transition, ni manake hawa watu tunafanya nao kazi na wanalipwa mishahara ambayo ni pesa ambayo haiwezi tajika kwa mtu ambaye ni professional. Tunasema wote wapewe PNP na kila mtu ambaye amestagnate katika wauguzi wa Laikipia County. We cannot entertain stagnations ambazo pia zina range mpaka wengine hata miaka 10. Tunasema
Juzi tumekuwa na mkutano na wao lakini hawakuweza kutimiza hata mmoja. Kwa hivyo tunahimiza serikali ili waweze kutimiza hizo ajenda zote, na tumesema leo tunatokea wote ili kusema kwamba punda amechoka. Sisi
wetu tunaachwa nje, sisi ni watoto wa hii county, wengine wamekuwa wakifanya kazi for many years and you have not been absorbed.